Kuna wakati unaweza kufanya biashara labda ya viwanja, alafu ikafika kipindi hali ni mbaya sana, na kuna wakati unaweza kufanya biashara ya nguo ukafika kipindi hali ni mbaya sana. Na inaweza ifika kipindi pia unapata pesa na wateja, lakini unaona kama hii biashara hailipi. So let me tell you something about every brand duniani. Every brand duniani ina misimu ya high season, low season na misimu ambayo haieleweki wala haitabiriki. Wewe unapitia hali fulani ya kiuchumi kwenye biashara ya viwanja, real estate, na kuna mtu anapitia hali hiyo hiyo kwenye biashara ya nguo, lakini kila mmoja anavyoihadisia biashara yake anakuhadisia in a way ni nzuri, iko stable na ana portray image ambayo unaona yuko stable. Na sio kwa sisi wa Tanzania, hadi duniani makampuni unaona sijui Samsung, iPhone, Gucci, Prada, LV, Rolls Royce, yote yanapitia misimu mikubwa na misimu midogo na misimu ya kati. Kwa hiyo sometimes tunaangalia brand fulani tunaona ziko so well, ni kwa sababu wana kitu kinaitwa financial plan. Financial plan ni kwamba wanajua msimu ambao tuko high tuna maintain matumizi katika kiwango hichi, misimu tuko low tuna maintain matumizi katika kiwango hichi. Level ya matangazo msimu huu yanakuwa hivi, level ya matangazo msimu huu inakuwa hivi. Kwa hiyo sometimes acha kuacha biashara yako kwa sababu unaona biashara fulani inalipa. Unaweza ukaenda kule kukuta the same same. Every business inakupitia phases tofauti tofauti, na hizi phases ni muhimu kupitia ili biashara ikomae. So now with this brand story, now you know every brand struggle the same as one of struggle, and we all struggle kama wanavyo struggle. This is DUKAHURU, let's all win.